Kutoka Dodoma tuelekee mkoani Lindi ambapo serikali imemtaka mkandarasi anayejenga mradi wa maji wa Ng'apa mkoani Lindi kuongeza kasi ya ujenzi kwa kubadili mfumo wa utendaji kazi na kuweka zamu za mchana na usiku ili amalize mradi huo kwa wakati na kuwapatia maji wakazi wa Lindi. Akitembelea eneo la ujenzi wa mradi huo mkubwa, Katibu Mkuu wa Wizara ya Maji na Umwagiliaji Mhandisi Mbogo Futakamba amesema serikali hairidhishwi na kasi ndogo ya ujenzi wa mradi huo unaotarajiwa kusambaza maji kwa wakazi wa Lindi na hivyo kuwaondolea kero ya maji safi na salama wananchi hao. Taarifa zaidi na Aisha Chilewa kutoka Lindi.
Mhandisi Mbogo Futakamba amesema pamoja na kwamba inaonyesha kazi nyingi zimekwisha kufanyika ikiwa ni pamoja na uchimbaji wa visima na ujenzi wa matanki ya kuhifadhi maji na kwamba vifaa vingi vimekuwepo katika eneo la ujenzi, mkandarasi huyo ni lazima aongeze kasi ya ujenzi, kwani wanachotaka wananchi wa Lindi ni maji.
Hakikisha huyu mkandarasi fedha inakuwepo ili kwamba waweze kuanza utekelezaji huu mapema, na nimewaagiza kwamba sasa wahakikisha wanakuwa na shift za mchana na usiku ili waweze kupunguza ule muda ambao wangeendelea nao kama wangekuwa naenda na shift za kawaida.
Innocent Mgaya ni mhandisi mshauri katika ujenzi wa mradi wa maji wa Ng'apa. Amemweleza Katibu Mkuu Futakamba kazi zilizokwisha fanyika, kazi zilizosalia na zile zinazoendelea kufanywa.
Kwanza navyo kwa sababu vile pale walijenga within one week kila kimoja. Kwa hiyo 2 weeks walikuwa wamemaliza viwili. Kwa hiyo wakiwa na nini ndani ya mwezi mmoja nadhani wanaweza wakawa wameshavimaliza kama itakuwa hii cash flow itaenda kama ilivyo.
Kwa hiyo kazi zilizobaki ni vibanda 6.
Wana kuinstall zile razor pipes zile za kwenye borehole sasa, kwa sababu bado na kufunga zile panel.
Mradi wa maji wa Ng'apa unajengwa na kampuni ya ukandarasi toka India iitwayo Overseas Infrastructure Alliance, kwa kifupi OIA. Mwakilishi wa kampuni hiyo Satish Parmar amemweleza Katibu Mkuu
In the on and two numbers at 630 kV also installed.
Kwa kipindi kirefu mji wa Lindi umekuwa ukikabiliwa na adha ya upatikanaji wa maji safi na salama, wakazi wengi wakitegemea visima vya kuchota kwa kutumia kopo na kamba. Maji ambao hudai wanayaleta kutoka Ndanda wilayani Masasi na kuuza dumu la lita 20 kwa shilingi 1000. Hivyo kukamilika kwa mradi wa maji wa Ng'apa kunatarajiwa kuwa mkombozi mkubwa kwa wakazi wa Lindi. Kutoka hapa Lindi, mimi ni Ashiel Chilewa.